Azam Media popote mlipo, mwakilishi,
Kiaje kuweza kuona umeshiriki kwenye mechi ya Wape Tabasamu kama mchezaji mkubwa na watu wamefurahi kukuona?
tunaomba mwakilishi kutoka Azam Media upange pale juu.
Nifurahi, nazidi kufurahi kwa sababu hii ni kwa ajili ya kuchangia watu wenye mahitaji.
Tunaendelea, mwakilishi kutoka kampuni ya Haya,
Sio kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, ni kuweza kujifurahisha wakati wa kipindi cha likizo.
kutoka Haya. Azam. Okay, karibu sana, panda juu pale kwa mheshimiwa pale, anakuja mwakilishi wa Azam.
Kwa hiyo mimi ni faraja sana kuweza kushiriki katika hii tamasha, maana tumefurahi mashabiki pamoja kwa wingi kusupport na kuweza watu wa Morogoro kujitokeza kwa wingi, basi ni furaha kwangu mimi.
Wakati huu naomba mwakilishi kutoka Lemao tayari eh? Mwakilishi kutoka Haya.
Bwana, upande wa benchi lenu wakina Mkenge, makocha wenu wanalalamika sana, wanasema bwana, magoli yale ya mwanzo mlikuwa mnaogopa sana kumkaba Engineer.
Wakati huu Fabi, mwanamuziki Fabi, jitambulishe.
Kwa namna ambavyo mnawakaba washambuliaji bora Afrika, Engineer hawezi kufunga goli kama lile.
Niendelee pia kutoa shukrani za dhati kwa jeshi letu la polisi mkoa wetu wa Morogoro, hali kadhalika RPC wetu
Una kitu gani ambacho unaweza kusema MWAMNYETO?
Hamna, hii ndio maana inaitwa bonanza, sio kwa ajili ya kuumizana wala sio kwa ajili ya kutafuta pointi tatu kama nilivyosema mwanzo, ni kwa ajili ya kuenjoy.
Mheshimiwa Alex Mkama, tumeona wamefanya vizuri kabisa. Niendelee kutoa pongezi kwa kweli, kazi nzuri sana.
Kwa hiyo tumekuja hapa kuenjoy, si vita wala sio kutafuta pointi tatu.
Na tunaendelea.
Kwa hiyo hata akifunga mtu yote akifunga tu sisi ni sawa, haina tatizo lolote.
Fabi, popote ulipo, mwanamuziki Fabi,
Ndio, ni bosi wako, goli lake unalizungumzia vipi?
tunakuja Fabi,
Maana kafunga goli kali ujue la kishambuliaji.
Sababu goli lile pale na sababu imepigwa cross, kakosa Baka kaupata kapiga kichwa, ni goli zuri tu basi, na msifia kwa nafasi ndio kufunga goli, lakini hatujamwachia kwamba lazima afunge, hapana.
mwanamuziki Fabi, popote ulipo, Fabi,
Amebahatisha basi ndio goli lake hilo.
mwanamuziki Fabi,
Amebahatisha.
Amebahatisha.
Combination na baadhi ya wachezaji ambao hamchezi nao timu moja.
unahitajika
Kitu gani ambacho umeweza kujifunza, experience tupe ya kucheza na wachezaji tofauti?
jukwaa kuu. Fabi, popote ulipo, unahitajika jukwaa kuu.
Wewe ni captain wa Yanga, watu walikuwa na wish kucheza na wewe.
Wakati huo ndugu zangu wa Tanzania, mageti yote yako wazi, kwa hiyo unaweza ukapita
Vipi umekutana na wachezaji tofauti tofauti kama pale nimeona mmekuwa anacheza kama na kina Mbangula hivi?
Sote ni wachezaji wa ligi kuu, tunajuana, tunakutana mara nyingi nyingi, kwa hiyo hata tukutana katika bonanza kama hili, huwaga tunajuana, tunacheza vizuri tu na tushazoeana.
geti ambalo unaliona liko wazi. Hii ni kwa ajili tu ya kutafakari ya usalama wa watoto wetu.
Japo wote timu moja tushazoeana kama marafiki, ndugu, tushakuwa ndugu pamoja, bonanza kama haya na wote pamoja, basi ndio kitu ambacho cha kushukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana, tunashikamana kwa kila hali.
Naomba sasa zoezi la ugawaji vyeti liishie hapa, lakini pia niendelee kutoa shukrani za
Neno lako kwa mashabiki sasa ambao wamefuatilia mchezo huu popote walipo.
Sasa tunawaambia tu kwamba kila tamasha hili likiwekwa basi waje kwa wingi sana uwanjani, maana hela yao 2000 yao itakuwa ni ndogo, lakini kwa watu ambao mahitaji ni hela kubwa sana, ambazo tunahitaji hela zao tuweze kusaidia watu wenye mahitaji na wao zaidi.
dhati kwa wadhamini wetu ambao sio mgeni Azam Media, Haya, Lemama kupitia Vodacom, GSM, lakini pia ni tumshukuru pia Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood, naye ame
Asante sana.